Katika jumba la KICC ambapo msemaji wa serikali Eric Kiraithe pia anatoa taarifa. Tusikilize ni kuhusu nini.
And analyze their environments where they are. There are very many devolved critical functions, water management, agriculture, to see how they can support the Vision 2030, and of course the determination of the government to create more jobs, to create food security, and generally to have citizens who have a few coins in their pockets. And finally, the government would want to emphasize that all the agencies of the Republic, all the agencies, whether you are a constitutional office holder, whether you are in the judiciary, whether you are in the central government, whether you are an MCA, the protection of the Constitution and propagation of the rule of law applies to us equally. And the responsibility of making this country have political stability and socio-economic development is the responsibility of any and every citizen. It is not only the leaders elected or working for the national government in Nairobi who are supposed to obey and to observe the law. We should be able to do it from all corners, and every activity that boosts our economy, that protects the economy, that protects the rule of law must be encouraged at all levels, right from the village through counties, through government offices, through schools, so that we build a better country. It will be very hard to convince children that when they disagree in a school, they should not burn it, when they see their elected representatives exchanging blows and using daggers to solve political differences.
Naam, huyo ni msemaji wa serikali Eric Kiraithe akizungumza hapo kutoka jumba la KICC. Mtazamaji, hii ni Citizen Extra awamu ya Kiswahili, ambapo leo hii studioni ni naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia mhadhiri Dr. Hezron Mogambi, na pia tunao waandishi wetu sehemu mbalimbali kama vile Asha Bikidusa huko Mombasa na Niki Gitonga kutoka Kwale, ambao tutazungumza nao kuhusu swala la hii operesheni ya Peleka Mtoto Shule iliyoanzishwa jana na kaimu waziri wa elimu. Lakini kwanza tunakwenda kwake Niki Gitonga tupashe operesheni hiyo imeendeleaje katika kaunti ya Kwale kufikia sasa.
Asante sana Babu, na kupata moja kwa moja katika shule ya upili ya Mwaka hapa eneo la Kinondo Msambweni, kaunti ya Kwale, ambapo tumetaka kujua je, ile idadi ya wanafunzi ni ngapi, na pengine kama mpiga picha yangu anaweza kutembea na mimi katika mojawapo ya darasa la kidato cha kwanza tupate idadi ni gani ya wanafunzi shuleni hapa, na pengine tutaingia tu hapa pole pole kwa upole. Hili ndo darasa la kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Mwaka, ambapo hadi kufikia sasa zile picha unazoona kwa runinga ni wanafunzi watano pekee ambao tayari wameweza kuripoti shuleni tangu zoezi la kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza kung'wananga juma moja lililopita. Hawa ndio wanafunzi ambao tayari wameweza kujisajili hadi kufikia sasa, na kama jana washikadau katika sekta ya elimu waliweza kukutana katika ukanda mzima wa Pwani kuzungumzia swala ambapo wanafunzi kwa ujumla hawajahudhuria masomo, na katika kaunti ya Kwale ni 35% hadi kufikia sasa ya wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria. Na kwa sasa nitajiunga na mwalimu mkuu katika shule hii atueleze hasa ni nini hasa ambayo inafanya kwamba wanafunzi hawajajitokeza kwa wingi kujiweza kujiunga na kidato cha kwanza. Pengine madamu uweze kuja hapa mbele kidogo, alafu tueleze hadi kufikia sasa wanafunzi ni wangapi? Je, ni hawa watano pekee ambao uliwasajili ama kulikuwa na wengine zaidi?
Naam, hawa wanafunzi watano ndio tumewasajili kufikia sasa. Barua tulizotoa za kuita zilikuwa 95 na wanafunzi wenyewe hawatoki mbali, ni wa karibu karibu.
Tujui kwa sababu gani hawajafika, lakini kwa kufikiria tu kwangu ni kulingana na hii sheria ya kutolipa karo, ambapo wazazi wengine hawajajua, hawajabaini kama kweli wanalipa au hawalipi. Ubaya ni kwamba hawafiki pale shuleni waelezewe kinagaubaga. Nafikiri ndio hiyo.
Na sasa shida ni nini? Je, wanafunzi mko na shule nzima iko na wanafunzi wangapi? Tumeona kwamba shule hakuna wanafunzi, vile tumekuja tukachunguza chunguza, wanafunzi ni wachache mno. Wanafunzi ni wangapi na ni kipi ambacho kinafanya wanafunzi katika eneo hili hawajashabikia elimu?
Shule nzima wanafunzi ni karibu 80. Idadi ni ndogo kwa sababu ni kidato cha kwanza hadi cha nne, stream moja moja. Tunastahili tuwe na wanafunzi 160. Lakini nafikiria jambo moja sugu ni walimu. Kidonda sugu ni walimu. Walimu wa serikali ni mimi tu na mmoja mwingine anafundisha hesabu na physics, na wengine wote ni walimu wa Board of Management. Na inayochangia tena sana, hawa walimu wanalipwa na wazazi, na wazazi malipo yako chini. Kwa hivyo ukichelewa kulipa, walimu wengi hawapendi kukaa. Saa inayochangia ni mzazi anaona hata kama anatoka hapa karibu na ile shule haina walimu, afadhali nipeleke mtoto wangu kule mbali ambapo kuna walimu. Hilo ndio donda sugu.
Mbali na hiyo changamoto ya walimu, ni changamoto gani nyingine inakumba shule hii inafanya watu wawalete watoto wao hapa?
Natumai changamoto nyingine ni kwa kimombo infrastructure. Shule imejengwa ndio, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havipo, na vikiwa mwanafunzi yeyote atajimudu kuwa kwa shule kama hii. Navyo ni kama maji, hatuna maji, huwa tunachota maji mbali. Maabara yako lakini hayajajengwa kwa ile standard inayostahili. Vyoo vyetu ni vile vya kitambo, kukiwa na vile ambavyo vina maji ndani, urinal, inafanya mwanafunzi ajisikie ako kwa shule. Stima pia hatujavuta, lakini tunatumai karibuni tutavuta.
Sasa je, unaona hii 100 transition hii ya kwamba wanafunzi wote waweze kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu elimu ni bure ama bila malipo, hapa kwako itawezekana kweli?
Natumai inawezekana. Wakiambiwa, wakihimizwa, fikeni pale shule, walimu wapo na mtafundishwa. Fikeni shule, walimu wapo na mtafundishwa. Wazazi wataleta. Hakuna mzazi atakayependa kupeleka mwanafunzi skuli kama hakuna walimu. Hata mimi ni mzazi. Mwanafunzi hata kama hajapata marks, lakini walimu wapo, nina matumaini. Changamoto ya shule ya Muhaka ni walimu. Naomba serikali ituongezee walimu. Hilo tu.
Ni kauli ya mwalimu mkuu katika shule hii ya Muhaka. Anasema kwamba changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa elimu, ambapo walimu ambao wameajiriwa na serikali ni wawili pekee, ambao labda ndio imesababisha wanafunzi ama watoto katika eneo hili kutoshabikia swala zima la elimu, kwa sababu wanaona wakija shuleni huenda masomo yao yasikuwe na faida yoyote. Kutoka kwangu Nicky Gitonga, sina la ziada. Kwako Babu.
Kaunti ya Kwale. Sasa tunakwenda Mombasa kwake Asha Bekidusa, pia tueleze kuhusu kampeni hiyo ya Peleka Watoto Shuleni imefikia wapi kuanzia hapo jana ilipozinduliwa.
Naam, shukran sana Babu. Bila shaka operesheni hiyo ni kufuatia agizo la kaimu waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i, ambapo watoto wote wametakikana kurejeshwa shuleni, watoto wale ambao watakuwa wanajiunga na kidato cha kwanza. Itakumbuka kuwa Dr. Fred Matiang'i alisema kuwa hapo jana kwamba katika kanda ya Pwani ndio ina idadi ndogo zaidi ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza wamekosa kujiunga nacho, na ni kama 40% hivi pekee ambao wameweza kuripoti. Na hata kuna zile shule baadhi ambazo ni za kitaifa kama vile hapa Mombasa shule ya wasichana ya Mama Ngina na vile vile la Shimo la Tewa, katika miaka ya nyuma imesema kuwa imekuwa ikipokea watoto 100%, lakini hata hivyo imesema kufikia jana alikuwa imepokea 50%. Hivyo basi ni sababu ambazo zilipelekea waziri huyo kutaka kuanzisha kampeni hiyo. Na awali niliweza kuongea na kamishna wa kaunti ya Mombasa Ivan Sachoke ambaye amesema kwamba wameweza kuelekeza operesheni hiyo Mombasa Kaskazini, hasa hasa eneo la Marimani. Wamesema kwamba eneo hilo ambalo liko Mwakirunge Kisauni, sababu Kisauni ndio eneo kubwa zaidi katika sub county zote sita hapa Mombasa. Hivyo basi wataweza kuelekeza operesheni hiyo hii leo, na hapo kesho basi itakuwa ndio itaweza kupanuliwa zaidi katika maeneo mengine kama vile Jomvu, kama vile Changamwe, Mvita, Likoni. Bila shaka ilmuradi tu kuona kwamba wale wanafunzi wote ambao itakuwa wanajiunga na kidato cha kwanza na ambao kufikia sasa bado hawajaweza kujiunga na kidato hicho wanaweza kupelekwa shuleni mara moja. Utakumbuka kwamba pia Dr. Fred Matiang'i hapo jana alikuwa na mkutano na washikadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu wa shule, walimu wakuu wa shule za upili hapa Pwani, na vile vile amesema kwamba operesheni hiyo itakuwa inahusisha kuanzia naibu chifu, chifu, wakuu wa wilaya, makamishna wa kaunti zote sita za Pwani na hata mshirikishi wa kanda ya Pwani bila shaka Nelson Marwa atakuwa anahusika pakubwa katika operesheni hii pamoja na washikadau wengine mbalimbali wa elimu kikiwemo kile chama cha walimu. Na itakuwa najiunga na mwenyekiti ambamba katibu wa chama cha KNUT hapa Mombasa Bwana Dana Lo atueleze, je, wameshirikishwa katika operesheni hii kufikia sasa? Je, wameweza kufikia wapi? Naam, Bwana Dana Lo, tueleze katika operesheni hii nyinyi kama washikadau wakuu sekta ya elimu kaunti ya Mombasa mumeweza kufikia wapi kama chama cha KNUT?
Kwanza nataka kushukuru Radio Citizen na Television, the Royal Media Service kuangazia kitu gani inafanyika. Sisi tulipotoka jana katika mkongamano ambao tulifanya ukumbi wa GTI, tuliamua kwa kauli moja kwamba kama mshikadau wa kina ndani tutaanza kazi yetu ya wasema watoto wote shuleni. Na leo bila shaka huko katika makao makuu wa muungano wa walimu tawi la Kilindini na kaunti na kanda la Pwani, na asubuhi tulikuwa tuko na viongozi mbalimbali, wakilishi wa chama kutoka kwa shule za upili na shule za msingi, kuhakikisha kwamba tumeona kwamba watoto wameenda shuleni na wamepeleka habari njema kwa kila kinara wa shule za upili kwamba wale watoto ambao pengine walikuwa wamekuja shuleni hawana uniform, hawana karo, warejeshe, waweke ndani, na kama kuna tatizo wa report. Na vile vile pia tumetoa ilani asubuhi kwamba mtu yote ambao ana tatizo, pengine mtoto hajapata uniform, hakikisha wameripoti ofisini kwetu wa zote za tawi za Mombasa, Kilindini, zote za Pwani, Taita Taveta. Kazi yetu itakuwa tunaongea na wale washikadau kama Mombasa Cement, kama KPA, kama wale watu wa uniform wapatie watoto.
Na kamishna wa kaunti ya Mombasa amekuwa akizunguka na washikadau wengine. Je, kama chama cha KNUT mmetuma maafisa wenu kuzunguka naye?
Kila mahali, kila shule, muungano wa KNUT yuko na structure. Kila shule za upili tuko na school representative, na kila tawi na kanda tuko na viongozi. Kwa mfano leo wako Maremani, kule tawi la Mombasa iko na hiyo ni sub county ya Kisauni, tuko na wakubwa wa muungano wa walimu na wako nao pamoja na walimu, pamoja na walimu wakuu na pamoja na wazazi ambao tunafanya nao kazi na mashirika mbalimbali za kijamii ambao tunafanya na kazi nao. Kwa hivyo kazi inaenda shwari kabisa.
Na una imani kwamba hii operation tupeleke watoto shuleni itaweza kuzaa matunda kikamilifu na watoto wataweza kwenda shule?
Mradi muungano wa walimu mtetezi wa wazazi, watoto na jamii wakiweka hatua na tumeshakubali tuwafanya kazi, kufika Jumatatu kila mtoto atakuwa shuleni. Na kazi kubwa tunataka kufanya leo, tunataka kuhakikishia kwamba tutaweka mikakati thabiti na tutakuwa katika zile za redio zetu za Kipwani FM kuipatia wazazi elimu na wanafunzi na jamii, na tunataka kila mtu ambao anahusika katika kesho msikitini zote za Pwani zitakuwa inatangaza watoto lazima waende shuleni. Tunaongea nao kanisani, tunashiriki.
Na hapo jana walimu wakuu walisema baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kuwakumba wao, hawawezi kupokea wale watoto, wakisema kwamba kama mwanafunzi hana karo hawezi kupokewa. Je, kama chama cha KNUT mtahakikisha mnaweza kushughulikia vipi baadhi ya hizi changamoto?
Sisi tunataka kuwasaidia. Kwanza tuliomwambia waziri jana kwamba aende bungeni afanye what we call zero rating kwa vitabu na school equipment mpaka uniform. Na pia vile vile tumewambia na wao walimu wakubali watoto waingie shule hata kama bila uniform. Alafu tutafanya documentary, tutakuwa na nyinyi watu wa Citizen, tukienda St Charles Lwanga tunaona wale watoto ambao hawana nini, hawana uniform, hawana viatu, alafu washikadau wote, kwa sababu Pwani tuko na matajiri wengi zaidi, na tunataka pia wale ambao hawawezi tuwasaidie. Kwa hivyo walimu wakuu tumeongea nao, fungueni milango wazi, watoto waingie ni shuleni, alafu baadaye ndio tuanze kuangalia jukumu. Kuna mambo kadha wa kadha, because tulimwambia waziri leo tuko na upungufu wa takriban walimu 150,000, Lazima aende ahakikishe kwamba pesa zimeingia. Leo tumemwambia katika hizo shule hakuna madawati za watoto kukalia na viti za walimu, tunaambia watekeleze hiyo jukumu. Leo tumemwambia fees ambao umeongezwa 40,000 plus 53 ni 93. Lazima tuangalie serikali ichukue hiyo jukumu na wachukue jukumu la wafanyakazi wa shule na BOM, because kila shule tumepata kuna BOM teacher.
Na ungependa kuambia nini wazazi ambao wana watoto wao kufikia sasa bado hawajawapeleka?
Wazazi, kama hujapeleka mtoto wako ama mtoto hajaenda shule, kwanza enda katika ofisi yetu tawi la Kilindini, kila tawi la KNUT ukiona muungano, asubuhi tutakuwa tunaweka file, na nimefungua file hii, file yangu nimefungua, itakaa ofisini, na Mombasa zote tawi la 11 ambao za pwani zitakuwa tutachukua daftari register data, na tutafanya kazi pamoja, na wakija hapo tuangalie vile tutaenda nao shule, tuangalie vile tutasaidia watoto wote shuleni.
Naam, shukran sana Bwana Danalo. Naam Babu, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa katibu huyo wa chama cha KNUT tawi la Kilindini na vile vile tawi la kaunti ya Mombasa, amesema kwamba kama chama cha walimu wanashirikiana vilivyo na washikadau wengine wa elimu kuhakikisha kwamba hii operesheni ya tupeleke watoto shuleni bila shaka inaweza kufanikiwa kikamilifu kama alivyotoa agizo hapo jana kaimu waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i. Na kumbuka kwamba operesheni hii itakuwa inafikia kikomo mnamo siku ya Jumamosi. Hivyo basi siku ya Jumatatu itakuwa tunarejea kwako tena kuangalia je, operesheni hii imeweza kufanikiwa kama ni 100% ama pengine imeweza kuafikiwa kwa kiwango gani. Kufikia hapo Babu, narudi kwako studio.
Asha Bekidusa kutoka Mombasa na taarifa hiyo kuhusu operesheni Peleka Watoto Shuleni. Mtazamaji, tutapata mapumziko mafupi kabla ya kurejea na sehemu ya pili ya Citizen Extra hapa studioni, ambapo tutakuwa tunazungumza na Dr. Hezron Mogambi kuhusu utaratibu mpya wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu.